Umejaa kila aina ya madili, rushwa na ufisadi. Leo hii mimi Mpina nikisema kampeni kubwa ya uagizaji wa sukari nje ya nchi inayofanywa na waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe inasukumwa na rushwa na ufisadi, kosa langu ni nini? Maneno yalishazungumza yote na viongozi hao yote, kwamba huu uagizaji wa sukari nje ya nchi watu wanasukumwa na rushwa tu, watu wanasukumwa na ufisadi tu, watu wanasukumwa na madili tu. Na ndio maana tumeona makampuni yasiyo na sifa, makampuni ya wauza stationery, makampuni ya wauza chakula, makampuni ya wauza simu yakipewa dili ya kuagiza sukari tena la mabilioni ya fedha. Sasa tumsikilize waziri wa sasa. Maelezo ya waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, Hussein Mohamed Bashe, mbunge. Wenye viwanda wana option mbili, wafuate utaratibu wa serikali, hawawezi waache. Hii kazi tumewapelekea waraka wa kubadili mfumo wa usambazaji. Haiwezekani. Mfano Kagera Sugar ana distributor mmoja yuko Mwanza, anahudumia mikoa 12. Serikali haiwezi kuruhusu. Tumewaprotect vya kutosha kama nchi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwezi wa 6 kwenye bunge la bajeti, kama waziri mwenye dhamana napeleka mabadiliko ya sheria kwa ajili ya kuliberalize biashara ya sukari. Watakompiti na competing companies za kutoka nje na wenyewe watapata incentives zilizopo ndani ili kuwa protect, lakini hatuwezi kuendelea kuwa protect hawa watu. Tumewa protect over 20 years is enough. Kama kukua wameshakuwa na kuanzia baada ya mabadiliko ya sheria hayo, sugar gap haitoingizwa na wao, kwa sababu tutakuwa tumebadilisha sheria, watapata incentives. Investors, Teli anafanya kazi nzuri na Kitila watapata package, wana vivutio vingi vya kodi, wataruhusiwa kukompiti na watu wengine sokoni, kwa sababu hatuwezi kuendelea na irresponsible private sector kwenye nchi. Kwa hali hii inayoendelea, ili wajue ni position, wakulima wa miwa wako 12,500. Nchi hii tutasota mwaka mmoja, mwaka huu mmoja, mabonde yale tutayageuza ya mpunga, there is no problem. Ziko nchi ambazo zimeacha kulima sukari. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Bashe, tarehe 22 Februari 2024, Ikulu Dar es Salaam. Kiambatisho cha flash na video clips nimempelekea Mheshimiwa Spika kwa ushahidi. Haitegemei kauli chafu kama hizi kutolewa na waziri aliyepewa dhamana ya kilimo nchini. Badala ya kuhamasisha ukuaji wa kilimo, yeye anafanya kampeni kubwa ya kuua kilimo nchini kwa maslahi binafsi, na tena kauli hizo chafu amezitoa akiwa Ikulu. Kauli za Waziri Bashe akiwa Ikulu zina changamoto ifuatayo. Moja, waziri hana mamlaka kukashifu sekta binafsi na badala yake anapaswa kusimamia sera na sheria. Lakini pia huwezi kuwaita wazalishaji wa sukari kuwa ni irresponsible private sector. Viwanda ambavyo vinahakikisha sukari inapatikana nchini, kutoa ajira nyingi kwa Watanzania, kulipa kodi, wameongeza uzalishaji na kuifanya nchi yetu kujitosheleza kwa sukari kufikia 94% na Gap Sugar kubaki 6% tu. Leo utawaita watu waliofanya kazi kubwa hiyo ya mpaka Gap Sugar nchi imebaki 6%, unawaita ni responsible private sector, waziri wa serikali kweli? Ambapo na mwaka huu kama nilivyosema, kama tungekuwa hatuna El Nino, ukweli ni kwamba tungekuwa hatuna Gap Sugar. Namba 2, Waziri Bashe kuona kazi kulinda viwanda vya sukari vya ndani. Waziri Bashe kuona kazi ya kulinda viwanda vya sukari vya ndani kama ni hisani, wakati ndio jukumu la msingi la serikali, na kudanganya kuwa viwanda hivyo vimelindwa kwa zaidi ya miaka 20, huku akijua marekebisho ya sheria ya kulinda viwanda vya sukari tuliyafanya mwaka 2020, kipindi ambacho yeye alikuwa ni naibu waziri wa kilimo, ambako yeye anataka sheria hiyo ifutwe. Mwaka 2020 naibu huyu huyu akiwa naibu waziri wa kilimo tukapitisha sheria ya marekebisho ya sheria mwaka 2020 ya kulinda viwanda. Leo anataka hiyo sheria ifutwe ili viwanda visilindwe. Pili, waziri ameonyesha dhamira ya wazi ya kuua viwanda vya sukari na mashamba ya miwa, kuyageuza kuwa ya mpunga ili nchi itegemee sukari kutoka nje ya nchi, kupoteza mapato, ajira na fedha za kigeni.
Lakini pia kauli na dharau na kejeli kwa sekta binafsi na wakulima wa miwa zinakwenda kinyume na dhana ya utawala bora na kupunguza hata hali ya uwekezaji na kufukuza wawekezaji nchini.